Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa hai na kuweza kuifikia siku ya leo, kwani si mapenzi yetu wala ujanja wetu, hali mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, darasa la leo inazungumzia mambo matatu yanayorefusha umri wa mja na kuzidisha baraka ndani yake. Leo tunazungumzia mambo matatu yanayorefusha umri wa mja pamoja na kuzidisha baraka ndani yake, kama akiyafanya takriban mambo matatu. Na hapa kwanza, jambo la kwanza nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale ambao wanapita katika video zetu kisha wakasubscribe. Hawa ni watu bora sana, kwa sababu hawa wameamua kuwa wanafunzi na kufuatilia darasa zetu kwa karibu zaidi. Lakini vile vile hata wale ambao wanapita kuangalia na bado hawaja subscribe, na hawa ninawapenda vile vile, ila ninawaomba sasa na wao wa subscribe ili wawe miongoni mwa watu wa mwanzo pindi darasa zetu tunapozitoa, wawe wa mwanzo kuzipata. Wallahi lazim, kitu kingine kwamba tunakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani hivi sasa, bimaana tunaingia katika Shaabani na tupo katika maandalizi makubwa sana ya kuleta darasa mbalimbali zinazohusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ikifika mwezi wa Ramadhani, walillahi alhamdu, tutaleta mashehe mbalimbali, maudhui mbalimbali zinazohusu mada za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni vyema wewe ambaye unapita na bado hujasubscribe, basi ufanye hivyo ili uweze kupata faida kubwa sana katika darasa zetu. Na kuna baadhi ya watu wana comment kutaka namba ya simu. Namba ya simu yangu ni 07 40 50 34 54. 07 40 50 34 mwisho 54. Hiyo ndio nambari yangu ya simu kwa mawasiliano kupiga ama kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya kawaida inshallah. Ndugu zangu, sasa tuingie katika maudhui yetu ya leo. Leo tunazungumzia mambo matatu yanayorefusha umri na kuzidisha baraka ndani yake. Ndugu yangu, hakuna kitu bora sana kama baraka. Baraka ni kitu bora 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 sana. Yaani bora upate riziki kwa uchache, lakini riziki yako iwe na baraka. Kuna watu leo wanalima kidogo alafu anakuja anavuna kingi. Kwa nini? Ndani yake kina baraka. Tazama aya 96 katika Surat al-A'raf. Mwenyezi Mungu anasema, walau anna ahla alqura amanu wattaqahu lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardhi. Mungu anasema laiti watu wa miji kama wangemwamini Mungu na wakamwogopa Mungu, basi Mungu angefungua baraka zake za mbinguni na baraka zake za ardhini. Walakin kadhabu, lakini wanadamu hilo wamelipinga. Ina maana sisi kama tungemwamini Mungu kweli na tungekuwa wacha Mungu, kumcha Mungu, kumwogopa Allah, basi Allah angefungua baraka za mbinguni na angefungua baraka za ardhini. Baraka mbinguni, ndugu zangu, ni mvua. Allah angeleta mvua yenye neema hapa duniani. Lakini leo hali imekuwa mbaya kwa sababu ya maasi tunayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baraka ni kitu bora sana shekhe. Unaweza ukashika shilingi 10,000, lakini 10,000 hii kama Allah atakuwa ameibariki kuna baraka zake, basi itakuwa ni nyingi kuliko mtu mwenye milioni 1 mwenye 200,000. Ndio leo kuna baadhi ya watu leo kapata la milioni 1 jana, saa hizi senta nyekundu hana, alafu hata haelewi ametumia kitu gani. Kwa nini? Anazo kweli pesa nyingi, lakini ndani yake hazina baraka. Kwa hiyo ombea sana baraka kuliko kitu kingine chote. Leo tunaangalia mambo matatu yanayozidisha umri na kuleta na kuzidisha baraka. Jambo la kwanza kabisa katika hayo matatu, silat rahim. Silati rahim ni kuunga udugu, kuunga ukoo au kuunga udugu kunarefusha umri na kunazidisha baraka. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala nabii sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, man sarra an yubsita lahu fihi rizqahu wa yuzada fihi umrihi. Man sarra an yabsita lahu fihi rizqahu wa yuzada fihi umrihi. Mtume anasema yule ambaye anayetaka kuzidishiwa yeye riziki na kuzidishiwa yeye umri wake, falyusali rahimahu.
Basi mtu huyo atakiwa aunge ukoo, aunge udugu, shekhe. Ndugu wa upande wa baba yako, ndugu wa upande wa mama yako, si wajomba zako, si makaka zako, si wanani, uwe nao hivi. Mtume anasema ithnani la yanzuru llaha ilaihima yauma alqiyama, watu wawili hawa Mwenyezi Mungu hatowatizama siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza ni qati rahim, mwenye kukata udugu, mwenye kukata udugu, wa jaru sui, na jirani mbaya. Hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatowatizama siku ya Kiyama. Leo wallahi lazimu, ziko baadhi ya koo, ziko baadhi ya familia leo kila mmoja na lake, kila mmoja lake leo shekhe. Wengine leo wamegombana kwa ajili ya kugombania mirathi, baba kafa kaacha mali, imefikia hatua watoto hawaelewani kwa sababu ya mali, huyu ana lake, huyu ana lake, akiwa na shida huyu hamsaidii huyu, wala huyu hamsaidii huyu. Wallahi ladhim, mnaondosha baraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mnapunguza umri wenu kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema yule ambaye anapenda kuzidishiwa riziki na anapenda mtu huyo kupata baraka za Allah na umri mrefu, basi na aunge ukoo. Na Mtume anasema ithnani la yanzuru llaha ilaihima yauma alqiyama qatir rahim, watu wawili hawa Mwenyezi Mungu hatawatizama siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza ni mwenye kukata udugu, wa pili wa jaru sui, na jirani mbaya. Huyo ni mtu wa kwanza ambayo, jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu, Mtume anasema kwamba hili linafanya mtu umri wake uwe mrefu, lakini vile vile kupata baraka katika maisha yake. Jambo la pili, husnul khulqu, husnul khulqu ma'a nasi jamia, mtu kuwa na tabia njema. Tabia njema inazidisha umri, tabia njema inazidisha baraka. Mtume Muhammad anasema husnul khulqi yuamiru diyari wa yuzidu fil a'mali wa yuzidu fil a'mal. Mtume anasema tabia njema inazidisha umri. Tabia njema inazidisha umri. Haya ni maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ukitaka umri wako uwe mrefu, ukitaka baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi husnul khaliqi, kuwa na tabia njema, kuwa na tabia njema. Ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Wa atbi'i sayyiati alhasanati tamuha, na ukitenda jambo ovu basi liandamizie na jema ulifate. Wa khaliqin nasi bi khuluqil hasani, na uchangamane na watu kwa tabia njema. Tabia njema faida yake inazidisha umri na inazidisha baraka kwa mtu kuwa na tabia iliyokuwa njema. Kwa hiyo hili ni jambo la pili katika yale matatu yanayofanya umri uwe mrefu na yanayofanya upate baraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mojawapo ni mtu kuwa na tabia njema. Jambo la tatu na la mwisho, birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Kuwafanyia wema wazazi wawili min afdalil a'mali inda Allah, na jambo hili ni bora sana katika fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwafanyia wema wazazi wawili. Mtume Muhammad anasema la yuraddu alqadaa illa dua wala yazidu fil a'mar illa birrul walidaini, wala yazidu fil a'mar illa birrul walidaini. Mtume anasema hakuna kinachobadilisha kadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kinachobadili kadari za Allah ila dua, lakini hakuna kinachozidisha umri isipokuwa ni kuwatendea wema wazazi wawili. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa'budullaha wala yushriku bihi shay'an, muabudu Mwenyezi Mungu na wala usimshirikishe na chochote. Wabil walidaini ihsana, lakini wazazi wawili wafanyie wema. Akasema tena Allah ndani ya Qur'ani, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Angalia jinsi gani Mungu anazungumzia kuwatendea wema wazazi wawili, na Mtume anasema hakuna kinachobadilisha kadari za Allah isipokuwa dua, na hakuna kinachozidisha umri ila ni kuwatendea wema wazazi wawili. Ndugu yangu, haya ni matatu katika yale ambayo ameeleza Bwana Mtume Muhammad kwamba haya yanafanya umri wako uwe mrefu, yanafanya umri wako uwe mrefu. Ya kwanza tumesema kabisa Katika yale matatu, jambo la mwanzo tumesema ni kuunga udugu, kuunga ukoo. Jambo la pili kuwa na tabia njema, na jambo la tatu ni birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili. Insha Allah tukutane katika darasa lijalo. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.